Kusahihisha. Mwisho mwema utatokana na mwanzo mwema. Kila mmoja wetu anatambua mienendo yake, kila mmoja wetu anafahamu ni nini anachokifanya. Sasa chochote ukifanyacho, kiwe gizani au hadharani, hayo yote ujue ndio matendo yako. Uwe unasema iwe unafanya, hayo ndio matendo yako utakayohesabiwa kwayo. Kwa hiyo wajibu tulionao ni kuchunguza, kutazama na kufanya uchambuzi. Sio uchambuzi ufanyike tu kwenye mpira au uchambuzi ufanyike tu kwenye majambo mengine, lakini pia uchambuzi wa matendo yetu ni muhimu zaidi kuliko chochote kingine. Katika Qur'ani Allah anatuambia hivi, kwa mujibu wa msahafu nilosomeshewa mimi, yenyewe ni sura ya 59. Na kwa mujibu wa yule aliyokuwa ananisomesha alisema tunaanzia ya 18. Ndugu zangu, katika aya ile Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha walitanzuru nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Kwamba basi enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu, na kila mmoja wenu atazame matendo aliyoyatanguliza. Kila mmoja atazame alichokitanguliza kwa ajili ya kesho yake. Kwa hiyo ulichokifanya hapa duniani ndicho utakachokutanishwa nacho, na huyo matendo yako ndio atakayekuwa rafiki yako. Sasa anaweza kuwa rafiki mwema au rafiki mbaya, lakini ndio rafiki yako. Tunakumbushwa mara chungu mzima tunapokwenda kuzikwa, tunasindikizwa na vingi tu, lakini tutakayebaki naye ni rafiki yetu wa kudumu, naye si mwingine bali matendo yatakayokuambia, e bwana we, jamaa zako wameondoka, watoto wako wameondoka, mali zako pia zimeondoka, lakini usihuzunike, mimi hapa ndio nitakayekaa na wewe hapa daima dumu mpaka parapanda litakapolia. Sasa rafiki huyo si mwingine bali ni matendo. Sasa itategemea yale matendo kwako wewe umemtengeneza awe rafiki mwema au rafiki mbaya. Ndio maana nimesema kila mmoja aanze kuchukua tahadhari mapema, kwa sababu kifo hakiji kwa sababu unaumwa, bali kitakuja kwa sababu wakati umeisha. Sasa wakati kuisha kwake si kama salio la simu unapojaribu kutangaza, unapojaribu kuangalia GB zako kwamba zimebaki ngapi. Je, kwa kudownload somo hili itatosha kwa GB hizi? Sivyo ilivyo, bali ni kitu kilichofichwa. Unaweza ukapanga mipango yako mingi mizuri, lakini hata mmoja usiutekeleze kwa kuwa muda umekwisha. Ndugu zangu, tahadhari kubwa, tahadhari kubwa. Kila mmoja atazame kama kuna mahali kakosea, arekebishe sasa. Hakutapatikana muda mwingine wala hakutokuja fursa nyingine ya kusema usahihishe. Na hilo linathibitika katika surati Munafiquna pale Allah alipowahimiza waja, basi atoe mmoja miongoni mwenu, fanyeni mema haraka iwezekanavyo, kwa sababu asije akasema mmoja wenu kuwa wakati nafsi itakapokuwa inatoka, nirudishe nikatende jema, nikatende mema na kutoa sadaka, wakati ambao tayari kila kitu kinakuwa kimekamilika. Hakuna mtu yoyote ambaye ana mamlaka ya kuja kukwambia wewe kwamba sahihisha hili, kwa sababu kila mmoja anajua. Qur'ani inasema balil insanu ala nafsihi basira, bali nafsi ya mwanadamu yenyewe inaona kile inachotenda, inaona kile inachofanya, inaona kile ilichokitanguliza vizuri kabisa. Kila mmoja wetu hapa anaijua nafsi yake kwamba mimi pamoja na kwamba ni mtenda ibada, lakini kusema kweli, mara kila baada ya Isha huwa nageuka nyau, naenda zangu Bagamoyo. Hakuna asiyejua. Hii nafsi yako inajua, na kizuri kwamba nafsi yako haijawahi kukudanganya. Unajua hata mtoto wako anaweza kukudanganya, hata Mkeo anaweza kukudanganya, lakini nafsi yako haijawahi kukudanganya. Hata siku moja haikudanganyi. Inakwambia wazi kabisa, we ndio wake zako wanne aki una kimada Manzese. Inakwambia wazi, afu mwenyewe anasema lakini kweli. Na watu sisi tutakusifu sana, mashaallah. Huyu bwana mashaallah mcha Mungu, ni mutaabadi, anajitahidi. Nafsi yako inasema wala sio hivyo mnavyoniona. Inakwambia kabisa. Sasa kwa sababu hali ni hiyo, mwenyewe unajua, fanya masahihisho. Nafikiri ametuambia swahaba mtukufu Saidina Umar radhiallahu anhu, ametufahamisha kwamba hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Kila nafsi basi ijihesabu yenyewe, ijitambue yenyewe kabla muhesabuji wa kweli hajaja. Nyinyi wengi mliosoma shule, nimepata kusikia kutoka kwenu kwamba kuna nyakati fulani zilipita siku ya usafi. Siku hiyo inasemekana kila mmoja wenu alikuwa akijitayarisha awe msafi ili asikumbane na viboko vinavyotokana na uchafu. Lakini inasemekana baadhi yenu ukijisahau makucha marefu ulikuwa unayakata na meno ukiwa katika mstari, ili tu usikutwe na hayo makucha marefu. Sasa hiyo ni ndogo, hiyo ni kitu cha kawaida kuliko hisabu ambayo itakayokuwepo siku ambayo tunasubiriwa kila mmoja wetu kukabidhiwa kilicho chake. Sasa nisirefushe sana mazungumzo. Jambo kubwa sana, jambo kubwa sana, kila mmoja arudi mezani pake yeye mwenyewe, alafu ajiangalie, hivi hili rundo la matendo nilotenda linanisaidia? Mfano nikiondoka leo kukutana na bwana wangu, ile litanisaidia kweli? Ukija kuchunguza kweli zigo kubwa, lakini sehemu kubwa ni matakataka. Matendo ndio unayo, kwa sababu hicho sio kutenda. Kikubwa sana matendo yenyewe ni yapi? Hilo ndio kubwa. Issue sio ukubwa wa mzigo, kwa sababu mzigo kama mzigo hata mwenda wazimu anabeba, lakini bwana ni makopokopo tu na matakataka mengine, tofauti na mzigo atakayeubeba mzima. Sasa tazama, je, mzigo gani uliobeba wewe? Ule uliobebwa na mwenda wazimu ambamo ndani mwake mna machuma chuma yasiyofaa, lakini pia mna makopokopo hayana maana, hayana matumizi, lakini pia kuna matakataka ya mbao wakati mwingine, lakini bonge la gunia kabeba. Lakini wewe umebeba pengine kiroba cha kilo 25 tu, lakini kumbe unga au sukari. Upi unaotaka wewe ubebe? Watu wakutaje kwa lipi? Kwa sababu siku ya kifo chako ndio maelezo mengi yatatoka pale. Afadhali kaondoka, bora tutapumzika, wake zetu watanusurika, maana yule alikuwa kifagio, alikuwa kiwembe, yule bwana alikuwa mwamba, lakini mwamba wenyewe ni yule mwamba wenye sofa. Haya yote majina utapata. Ukiwa mtu mwema utatajwa, mashaallah, yule bwana kaondoka, lakini da, tumeumbuka, tumeumbuka. Kwa hiyo angalia wewe unataka utajwe vipi. Kwa moja, maandalizi yake ndio itakapotegemea anatajwa vipi, kwa sababu wa inna matuwafauna ujurakum yaumal kiyama, kila mmoja atalipwa ujira wake siku ya kiyama. Namaliza kwa kusema hivi, mlionisikiliza hapa na watakayesikiliza baadaye, fahamuni na kumbukeni, mimi nilikuwa nazungumza hapa, Mwenyezi Mungu amenijalia mtihani wa kutokuona toka nikiwa na umri wa miaka 4. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe nimesoma kwa kusomeshwa, mimi mwenyewe siwezi kusoma, sijui. Hata ukiniletea msahafu hapa sijui nashikaje, na nitashika chini juu na juu chini. Sasa yawezekana katika baadhi ya aya hapa huenda nimezisoma usivyopenda au isivyokuwa, basi fahamu kosa si la yule alionifundisha, bali ni mimi mwenyewe, huenda matini yangu si mazuri. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atuondolee kila la shari, atupe mwisho uliokuwa mwema. Sisi wanabusati wote, Mwenyezi Mungu alidumishe busati hili na liwe liendelee kutoa manufaa yanayotakikana. Sheikh Othman Micheal pamoja na familia yako, inshallah Mwenyezi Mungu akuhifadhini, akupeni zaidi ya haya, na waandishi wetu msichoke, Mwenyezi Mungu atawalipa yaliyokuwa mema, na kadhalika kazi yenu hii Mwenyezi Mungu atakukutanisheni nayo. Inaka kadihan famuraqi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muda umesogea sasa. Ilikuwa na Sheikh Jafari naye atiririke, lakini leo tuna kadhia, mashine imeharibika na there is no power, hakuna stima, umeme umetukimbia. Basi Sheikh Jafari tutampa fursa atoe salamu na angalau maneno mawili tu, alafu tupate kuhitimisha inshallah. Karibu Sheikh Jafari. Adilla ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Qala ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatik. Lakini kule mbeleni, ya abati, ewe babangu kipenzi, hadhihi tafsiru ru'yaya min qablu, yale loota zamani tafsiri yake ndio hii. Ni kwamba mzee Yakubu hakuweza kumfasiria Saina Yusuf ile ndoto. Yeye ndo Allah alimjalia mfasiri wa ndoto, baba hakujua atafasiri ile ya ndoto. Kwa hiyo pia Allah katika rehema zake alimpa Nabii Yusuf. Sasa kuna kitu tulikisoma pale kwa Nabii Yusuf. Ndoto ina sharti ikifasiriwa ya kweli. Sawa? Ukisema tu lazima itathubutu. Alivyoingia kule gerezani, wadakhala mahu fi sijni fatayani, ndio hivyo eh? Vijana wale wawili wakamfuata Nabii Yusuf, wakamwambia, bwana, tuna mambo yetu, tuelezee, tutafsirie. Inna naraka minal muhsinin, wa innahu la minal muhsinin. Tumeota ndoto. Haya ndoto yako? Ah bwana, mimi nimeota natengeneza juisi, sijui nini sijui nini nini. Akamfasiria wa juisi, akamwambia, bwana we kesi huna, utarudi kazini, mambo yatakuwa mazuri, utaongezewa cheo. Yule wa pili akasema, sasa ndoto yake cha mtoto, mimi nimeota nimebeba mikate kabisa, sio juisi, mikate, alafu ndege wanakuja wanadonyoa donyoa, Unaona vitu hivyo. Haya, mimi hebu niambie ndoto yangu. Akajua inakuja vizuri, akaambia we utanyongwa, utasulubiwa. Ambia ha, ambia ndio. Alivyoeleza vile wakaogopa. Akaambia nilikudanganya, hata sijaota hivyo. Ambia kudhiya lamru, ile mi kuikagua ndoto ndio ishapita ndugu yangu, hata kama umedanganya ishapita hiyo. Sasa naye kwangu, kwa sababu nishaomba dua, acha tu niseme, maana ndoto mbaya hazisemwi, zinapita. Ndoto yangu nilivyoitizama ilikuwa inanionyesha kama mwaka huu nakufa. Sawa eh? Na mimi mfasiri wa ndoto mdogo mdogo. Ndoto yangu imenionyesha kama mwaka huu ila aina ila rabbika yauma idhinil masaq. Tumefahamiana vizuri eh? Ni ndoto kubwa. Kuna shekhe mkubwa hata simtaji, lakini aliniradi kidogo, lakini kwa sababu tunadhaniana vizuri alikuwa ananipendelea kheri. Lakini shekhe huyu Allah amemchukua mbele ya haki, kafa. Siku nyingine nikitakiwa nimtaje nitamtaja. Imetokea usiku niliumwa kichwa, awal marra sijai kuumwa vile, sudaun shadidun. Basi usiku ule nikaamka nikashehedusha, hali ikawa mbaya sana. Basi kupitia kichwa kile nikamuota shekhe yule, Nilipomuota shekhe yule nikamuuliza, mwisho mwisho ilichanganyikana na ushetani kidogo. Nikamwambia shekhe, sasa wewe umekufa, hebu nieleze shekhe, maana hayo mambo yote ni ghaibu.
Ile ulivyokufa kweli malakul mauti ulimuona kweli, uliona vile vitu vyote? Akaambia shekhe, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Nikamwambia barabara. Nikamwambia sasa shekhe, nieleze wewe uko wapi? Wewe uko peponi? Akaambia alhamdulillah. Shekhe akanambia mimi niko peponi, tuko sehemu nzuri, hakuna mashaka. Kuna mwanachuoni wetu pia simtaji, ambaye ni mudiri wetu katika taasisi yetu, walimu wetu wamesoma kwake, mwanachuoni mkubwa sana. Nikamuuliza na shekhe, akanambia na shekhe tuko naye kule, na shekhe tuko naye kule. Akanithibitishia shekhe ndani ya ndoto ile, wallahi wa billahi wa tallah, yuko kule. Kisha ndoto kama ile tukajikuta shekhe yule nikamuacha, kakimbilia umra. Nilipofika kule umra nikakutana na Sheikh Abdurrahmani Sudais. Nilipokutana naye kule tukafanya umra, kisha tukasema sasa shekhe, sisi wacha tuondoke mbio twende Tanzania mara moja na basi. Sasa hivi tunarudi ili tufanye na hija kubwa, ili tuone watu mbalimbali. Kwa hiyo ikawa azma yetu nikiwa na vijana wangu hapa kwamba twende mara moja afu turudi. Kila mmoja apande basi, ilikuwa kama haionekani mbali sana. Sasa mwaka huu nilitiania sana kwenda hija na mambo yale yale, saa nyingine dua za pita. Naweza kusema jambo kwa maskhara, nilisemaga inshallah nikienda na jazba zimo nifie huko huko, nilishawahi kusema hivyo. Mwambie asiwashe tena, mwambie asiwashe huyo anatuvuruga. Mwambie maneno ya kizungu, mwambie think before doing. Wazungu wanasemaga you gotta heri furuora. Slang. You gotta heri furuora. Heri ndo hedi hiyo. Neno kali sana hilo. Utaliona kwenye comment. Tumeshafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo kupitia jambo lile sasa baadaye nikamaliza ndoto kama zile, baadhi ya sehemu sizimalizii. Kwa hiyo ndoto hasa za muumini zinakuwa kweli, zinakuwa kweli. Natokea niote ndoto zile, kuna baadhi ya ishara ishara fulani hivi nazipata, lakini wenye kutia moyo wasema ukishaota ishara za kufa ndo utaishi. Ndo utaishi. Sasa lengo la kuleta haya ni nini? Ni hivi, Sheikh Saimu yeye ndo refali wetu. Kuna baadhi ya mipango kama itakaa vizuri, basi mwaka huu tutaondoka naye kule hija, lakini kama mambo hayajakaa uzuri, hatuna jinsi, hatuwezi kwenda, na kama hatutoenda, taarifa ni hii: Juni tarehe 7 insha Allah itakuwa Idi kubwa. Mwezi wa 6 itakuwa Idi al-Udhiya, yauma yudhahi nnas. Kama tutakwenda Maka, Allah shatuandikia, basi ratiba hii haina haja. Lakini kama hatutoenda, basi tutakwenda Tanga na msafara mkubwa kuliko ulioenda juzi. Lakini tukienda Tanga safari hii, tutaenda kufanya visomo vya live kwa watu wote karibia mkoa mzima huo wa Tanga. Kwa hiyo tuna ihda amrain, pengine tukaanza kabla ya Idi siku 10 mbele, tukashughulikia watu mpaka siku ya Idi, na hilo ndio litakuwa sawabu, ama baada ya Idi. Lakini hasa kilichokuwa sawabu, Siku 10 kabla ya Idi. Na natija yake watu waliokuwa kwa Busatu atakayejisikia kwenda na aende, kwa sababu tutatembelea Ikulu safari nasema hivi, kule kuna ikulu ndogo tutatembelea. Kuna sehemu inaitwa Viu, tutaanza sehemu hizo kutembelea. Ni sehemu kule ukifika waona Mountain Kilimanjaro ile na unashuka pale na mambo ya maparachuti, ni utalii, haikatazwi katika mambo ya dini. Tutafika sehemu inaitwa Minazini, Tanga baridi, lakini sehemu hiyo joto. Sehemu hiyo joto. Tutaenda Mlola, tutaenda Mlalo, tutaenda kila kona, lakini pia tutafanya visomo sana, kwa sababu usafiri tunao, maneno tunayo, mashehe tunayo. Kwa nini tusiwatembelee Waislamu tukafanya dawa? Angalau kama tutakufa kweli basi tumemalizia malizia kufanya dawa sehemu kama hizo, lakini tutafanya pia tiba sana. Tutafanya tiba, watu watasomewa sana fauka alqiyas. Kwa hiyo tunasema siku 10 kabla ya Idi, yule ambaye yuko tayari basi aanze kujikoki. Kule ni koti lake tu, kule ni koki lake, ni koti lake, na tushajenga kule, hatutokaa hotelini wala wapi. Kwa hiyo niombeeni Mungu, alhamdulillah, niombeeni Mungu kama safari imefika basi ije vizuri, na kama haijafika basi irefuke refuke inshallah. Kwa hiyo jibu Busatu lijalo atatuambia shekhe, Sheikh Saimu kwamba safari ipo basi. Ananong'oneza kama safari ipo, lakini Busatu lijalo tutaelezana hayo inshallah. Na mwisho saa 10:12 tunaomba tusali, lakini mbele yetu kuna dawa za maradhi baridi. Mbele yetu kuna maradhi ya arthritis, maradhi ya mifupa, kuna maradhi ya bawasiri, madonda ya tumbo, mashetani, maradhi ya sukari, maradhi mabaya ya arthritis na maradhi ya kidney, figo, na maradhi mengi ya aina mbalimbali. Dawa zake zipo, tunazo. Tutafute kwa namba hizi hapa inshallah, kwa huduma ya dawa na visomo na dua na ushauri mbalimbali. Na ushauri mbalimbali. Tuwashukuru ndugu zetu wa habari, Mwenyezi Mungu awalipe badali kwa kazi wanaoifanya. Kwa kazi wanaoifanya kwa kweli ni kazi nzuri. Ni kazi nzuri inshallah. Kwa kuarifisha tu leo Busat wajomba zetu wametembelea. Sheikh Jafari ametembelea, amezungumza kidogo, Sheikh Haidar amezungumza na Sheikh Abdullah ibn Uthmani, lakini pia upande wa cameramans kama wote wapo, lakini maamiri wetu watatu, kianza na Sheikh Saimu mwenyewe, kisha Sheikh Omar Bakari pamoja na Sheikh Abdallah Matotora, lakini pia Imamu Sheikh Ali Chande yupo na wengine wengi. Kwa subira yenu hali ya hii shiddatul harara, joto hili, Allah akupeni badali inshallah. Baada ya kuyasema hayo, leo nina mafua. Nina mafua na yamekuja ghafla. Na mara nyingi watu katika media huona kama mimi jambo la mafua linasumbua sana. Naweza kukaa hata miezi 6 sijapata mafua. Inawezekana kuna mtu kanikolea mbele yangu, kanipigia chafya, akaniambukiza mafua. Kuna kitu kilikuwa kinasubiriwa, ile historia yetu. Leo nilikuwa nataka nielezee alivyozaliwa Sayyidina Khadhri, ambaye Sayyidina Khadhri ni Balion au Balia Ibn Malakani.
Tulimuelezea Sayyidina Dhulqarnain, lakini hatukumaliza wala hatukusema Dhulqarnain alifia wapi au imekuwaje. Kwa hiyo tuendelee kuweka akiba na historia zetu hizi. Inshallah tutakuleteni historia kamili ya Sheikh Abdul Qadir Jailani. Inshallah tutakuleteni historia kamili ya Sheikh Jazuri A to Z na waja wema wote. Na leo ngekuwa niko sawa, tungetiririka hayatu sahaba kidogo pia. Wama alaina illa albalagh. Wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.